Tumeamka kwa siku hii ya leo na tunakianza kipindi chetu namna hiyo kwa ajili ya kupata nukuu.
Ni wazi kwamba mitandao inapotumiwa vibaya inaweza ikawa ni kishawishi kimojawapo cha vitendo vya udhalilishaji. Kwa hivyo, naiagiza kamati hii ifanye kazi ya kuchunguza athari za matumizi ya mitandao ya kijamii na ongezeko la kesi za udhalilishaji. Baada ya kufanya kazi hiyo, itoe ushauri na mapendekezo serikalini ili tuwe na mwelekeo bora zaidi juu ya uhuru na matumizi ya mitandao hapa Zanzibar. Wazazi kwa upande wetu, jitahidi kusimamia vyema maadili na hulka za vijana wetu. Tuhakikishe tunawalinda vizuri na kuwawekea mipaka sahihi ili wasihisi au kujiona kwamba wana uhuru usio na kikomo wa kufanya mambo wanayoyataka.
Mheshimiwa Rais amezungumza kitu kizuri na yako mengi ambayo aliyazungumza. Tulikuwa tunajadili hapa kuhusu upande wa mitandao ya kijamii, lakini sasa kwa wazazi. Amina, nilikuambia na bahati nzuri wewe ulisema kwamba kuna watoto wamepewa heshima kubwa sana nyumbani, wanaitwa mpaka baba. Na udhalilishaji limekuwa ni swala ambalo sipendi kusema mtambuka, yani sugu. Limekuwa swala sugu sasa kwenye visiwa vyetu vya Zanzibar. Kwa hiyo kamati ambayo imeundwa imepewa kazi ya kwenda kutathmini, kuja na mapendekezo ambayo pengine tutayafanyia kazi, lakini humo ambamo watakuja kufanya uchunguzi ama tafiti kwa ajili ya kupokea mapendekezo, kuna mambo mengi ambayo pengine tungeshauri jamii. Na kumbuka mwaka fulani hapo nyuma kulitokea changamoto, vijana walikuwa kwenye mahusiano, alafu wakati wapo kwenye faragha, kijana wa kiume akarekodi tukio ambalo lilifanyika faragha, baadaye akaliachia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mazingira yetu ilikuwa changamoto kubwa sana, na pengine